Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Ni majukumu ya Engineer Hersi, ni majukumu ya kocha Gamondi, anasema huyu naenda naye, huyu dirisha dogo mwacheni. Kwa hiyo hilo swali lako nalo niuliza, naweza nikakwambia ni yes au no. Naweza nikakwambia ni yes kwa sababu leo ameamka, ameonyesha performance nzuri sana kwenye mchezo wa leo dhidi ya Mtibwa. Naweza nikakwambia no kwa sababu yupo Young Africans, kuanzia Young Africans tunacheza na KMC, tunacheza na JKT Tanzania mechi nyingi zile. Kwa hiyo kwenye zile mechi unaweza ukasema Skudu kwenye mechi alizocheza 4 mpaka 5 amefunga goli moja. Lakini kuna mchezaji kama Stephane Aziz Ki kwenye mechi mbili tu amefunga magoli 5. Kwa hiyo na kila sababu ya kusema labda aendelee kubaki, na sababu nyingine naweza nikwambia labda aondoke. Engineer mwenyewe ndo anajua kama Skudu ana matumizi naye kwa Gamondi kule, au Gamondi mwenyewe anajua kama anamtaka au simtaki. Lakini kwa saizi kuniambia Skudu aondoke au asiondoke, mimi kwa kweli sina authority. Maoni yangu tu, wataona anafaa kuendelea aendelee, wataona hafai atuache kidogo wananchi. Leo umemuona mido la boli kisheti limetambulishwa uwanjani, mido la zunguka. Yani huyo sasa hajaanza kwenye kazi kwenye kiwanja cha field, ni kuzunguka tu kuwasalimia mashabiki, lakini ameupiga mwingi. Akija kiwanjani itakuwaje? Maana pale anakimbia anakimbia mpaka Kamwe mwenyewe anaacha kutangaza matukio na kwambia huyu kweli mido wa mpira. Kwa hiyo sakata za usajili zimeanza, cheche za usajili zimeanza, wananchi ndo tumeanza hivyo kwa kuwapokonya mchezaji wao. Huwezi ukamlipia mchezaji mkubwa kama yule tiketi ya boti wakati kuna private jet zinatoka kila saa Zanzibar zinakuja Tanzania bara. Kwa hiyo tumetumia akili kubwa kuwapiku wapinzani, tumechukua kifaa.
Licha ya kwamba wao wamekataa, wamesema wamevuka hizo level za kunyang'anyana na wachezaji.
Wao unajua wamezoea kutengeneza hizi story. Walitengeneza story kwa Ngoma, wakasema tumemuiba airport. Kwa hiyo sisi tukiwaambia vya kweli wanaweza wakaona kama sisi ni watengeneza za story kama wao. Lakini kiukweli mchezaji mwenyewe anakwambia tiketi ya boti nilikuwa nimepewa na watu fulani wa timu fulani. Lakini Young Africans wamekuja wameniwekea mzigo mrefu, wamenipa na private jets, nimekuja Tanzania. Na pia mchezaji huwezi kumlaumu. Mchezaji anaweza akawa ameangalia mambo mengi. Ameangalia historia ya kikosi cha Yanga, ni kikosi ambacho Wazanzibari wana flop vizuri. Amekuja Faisal amecheza vizuri, saizi Muda anacheza vizuri, kina Ibrahim Bacca wanacheza vizuri. Kaangalia zamani kina Cannavaro wamecheza vizuri. Kaangalia miaka ya nyuma ya 76 Wazanzibari wameperform vizuri ndani ya kikosi cha Yanga. Kaangalia pia na rekodi za Wazanzibari wenzio wakienda kwa Simba, wakienda kwa Azam inakuwaje. Kwa hiyo mchezaji akaamua kuichagua Young Africans nyuma ya vilabu vingine vilivyokuwa vinamtaka.
Bwana, tukiangalia mchezo ujao ni dhidi ya Medeama, wanakuja hapa Dar. Kwa rotation iliyofanyika leo na viwango walivyoonyesha wachezaji, unahisi yoyote akipewa nafasi bado anaweza akazima na mkapata ushindi vile vile?
Yes, kwa mfano mtu kama Sure Boy leo amecheza vizuri sana. Ni mchezaji ambaye wengi tulikuwa tumemkatia tamaa, wengine walikuwa washaandika makala Sure Boy arudi Azam, wengine wamesema Sure Boy sio anaenda timu gani. Lakini ndio huyu huyu Sure Boy leo aliyeibuka mchezaji ambaye amecheza vizuri sana. Unajua anaweza akawa haja-assist au hajafunga kulingana na sehemu anayocheza, lakini kwenye eneo lake amejitosheleza vizuri sana, amekuwa na mechi nzuri sana. Pengine ukimtoa Sure Boy unaweza ukasema labda ni Skudu, lakini Sure Boy pale katikati amestipulate vizuri, amecheza vizuri, ameokoa hatari nyingi, ametengeneza mashambulizi mengi. Ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo hii mechi kidogo imemuongezea confidence, the same to Skudu. Skudu leo wengine tulikuwa tushamkatia tamaa na dirisha limefunguliwa, lakini kwa kiwango alichoonyesha leo anaweza akaendelea kutushawishi. Kwa hiyo ni mechi ambayo kocha Gamondi aliamua kutoa rotation, na rotation ambayo inazaa mambo mengi, kumuona kama Sure Boy bado ana msaada ndani ya kikosi cha Yanga, kumuona Skudu kama bado ni mapema kumuondosha kwenye kikosi. Kwa hiyo ni mechi ambayo imeibua mambo mengi sana ukiacha ushindi wa pointi 3 muhimu.
Mlichokifanya leo ni kitu ambacho watani zenu wanakipigia kelele kila siku, wakihitaji baadhi ya wachezaji wapumzike na wengine wapate nafasi waweze kuwaona. Unahisi wana lolote la kujifunza kutoka kwenu?
Yes, wana lolote la kujifunza. Mimi mchana nilikuwa nawaambia ukiitoa Azam FC mechi hizi mbili ambazo Simba wako kimataifa na Yanga kimataifa, walioshinda magoli ya open space, Yanga inabaki kuwa timu pekee ambayo kwenye mechi moja ya mpira wa miguu inafunga magoli zaidi ya mawili ya open space. Leo limedhihirishwa hilo, mpira unaanzia kwa kina Diarra mpaka kwa kina Pacome, kwa kina Musondo anafunga magoli. Hakuna timu ligi kuu NBC itafunga magoli zaidi ya mawili mechi moja ya open space ukitoa Yanga Afrika. Pengine ni hao Azam FC ambao walimkutana na Mtibwa Sugar tunayoiona hii, wakakutana na KMC wakapata magoli zaidi ya mawili ya open space. Lakini mbali na hapo hakuna timu ya Tanzania inaweza ikafunga hivyo, na ni somo tunaendelea kutoa. Sio watu sijui mshambuliaji beki kafanya boko, boko umefunga, mwamuzi ameamua kuwapendelea, mnarudia kupiga penalty. Young Africans goli la suko kuanzia nyuma mpaka mbele laenda kuingia kwenye nyavu za timu pinzani.
Bwana, tunaelekea katika dirisha la usajili. Tumeona kwa Gift Fred kidogo mambo ni kama yamekuwa ndivyo sivyo, licha ya kwamba amekuwa na majeraha pia ya hapa na pale. Unahisi kwenye dirisha hili mna nafasi ya kufanya vyema zaidi, hasa katika kuangalia mchezaji ambaye anaweza kuja kuwa msaada katika timu?
Ukiwa na maana kwamba Gift Fred tumwache. Gift Fred hatuwezi tukamwacha kwa sababu namba pia hazimhukumu kwa nyakati ambazo amecheza, kwa dakika ambazo ameaminiwa. Hakuwa na mchezo mbaya. Leo ameingia, amecheza vizuri. Sasa mchezaji ambaye hajacheza hata dakika 500 kwenye hiyo timu, kumuondoa kusema amefeli ni uongo.
Sasa ndio ana nafasi kwa sababu pale kwenye backline wamerotate wachezaji wote watatu ma center back.
Ukitaka wachezaji wote ndugu yangu wapate nafasi, timu za mpira wa miguu zitakuwa zinacheza na wachezaji 15. Kuna wachezaji ni wazuri ndani ya kikosi cha Yanga hawapati nafasi. Skudu unayemuona leo, angekuja mtu ungemwambia ni mchezaji wa bench asingekuamini. Kuna wachezaji kama kina Jezidu Kapel Moloko wana moment nzuri sana za mpira. Kwa hiyo kusema Skudu labda kwa sababu Dickson Job na Ibrahim Bacca na Mwamnyeto kila siku tunaona wanacheza. Tunaona wanacheza labda kwa sababu kuna kitu anamridhisha mwalimu. Anaweza akaja mwalimu mwingine au kocha tu Gamondi siku moja akaamka akasema namtumia Gift Fred mechi nzima na akacheza vizuri. Gift tunamuona amecheza Uganda hapa, tumemuona timu aliyotokea alikuwa anacheza vizuri. Kwa hiyo huwezi ukasema ni mchezaji mbaya, mpe nafasi kwanza, useme kweli hapa Gift Fred ni mzuri, lakini ndani ya kikosi cha Yanga amechemka. Kwa dakika alizochezwa bado ukimhukumu Gift Fred, labda una malengo yako, labda umuuze wa kimataifa, umlete mwingine kwenye nafasi nyingine, sio pale pale kwenye beki ambaye yeye anaweza kucheza. Kwa hiyo kama ataamua kumuuza kumleta nafasi nyingine sio beki, tunaweza tukawaelewa. Ila kumtoa Gift Fred na kwenda kutafuta beki mwingine wa kimataifa ni kama tunakuwa tunamkosea heshima Gift Fred.
Kwani ni eneo gani ambalo mnahisi mnatakiwa mlijazie zaidi pale?
Ni kwenye striking force kwa kina Hafiz Konikoni na kuna Clement Mzize ndugu yangu.
Dhidi ya Medeama mnachomoka?
Tunashinda hiyo mechi mzee. Tumeanza kwa sababu sikutegemea uniulize dhidi ya Medeama tunachomoka, labda ungenielezea kuhusu kuelekea mechi.
Mbona babake kwanza? Mpaka umekuna kichwa she.
Lakini kuhusu kuchomoka, tunachomoka kwa sababu kwanza mechi ya leo imetujengea morali kuelekea mchezo unaokuja. Wachezaji wameanza kufufuka kina Skudu, wachezaji wameanza kucheza vizuri kina Shua Boy, na ni mechi ambayo Young Africans tunaenda kupata matokeo. Tumeyakosa kule Ghana Kumasi kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, kama mwamuzi vile Kibabage amefunga goli anakataa, Kibabage amechezewa vibaya, mwamuzi atoi amhukumu mchezaji aliyemfanyia Kibabage faulu kwa kumpa kadi nyekundu, anapotezea. Kwa hiyo ni mechi ambayo pengine Young Africans tungepata matokeo. Kuja kwenye mechi ya Al Ahly nyumbani kupata alama moja dhidi ya bingwa wa Afrika, jana ameifunga timu ya kina Benzema ile. Sio jambo la kawaida. Kwa ile alama moja bado tunaendelea kusema ni alama ambayo tuna deserve. Kuja kwenye mechi ya Belouizdad tumepiga mpira mkubwa, mipira ya juu, aerial balls tumeshinda. Hatukuwa tu na siku hiyo na upepo wa kupata matokeo. Mechi ya Medeama tunaenda kupata matokeo. Tumeanza kwa kufungwa, kudraw. This time tunashinda. Ni zamu yetu kushinda na tutafikisha alama 5 pale kwenye kundi tukiwa tunasubiri mechi ya Belouizdad na mechi ya kule Cairo. Inshallah tunafuzu. Shukrani sana.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.